Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka katika kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika kipindi chetu kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Ndugu wapendwa, kipindi kilichopita nilitafakari na wewe kuhusu sababu ya Yesu Kristo kupaa, kwamba kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa Yesu kupaa. Na tuliona kitu cha muhimu cha kwanza ni kwamba Yesu alikuwa anahitimisha huduma yake kama mwanadamu. Alikuwa anahitimisha huduma yake kama mwanadamu. Lakini sababu nyingine ambayo tunaiona kwa kupaa kwa Yesu Kristo au umuhimu wa kupaa kwa Yesu Kristo, sababu nyingine ilikuwa ni Yesu kutokutana tena pamoja na wanafunzi wake. Sikiliza, ilikuwa ni kutokutana tena Yesu pamoja na wanafunzi wake katika hali ya kimwili. Kwa sababu mara ya kwanza tumesema ilikuwa ni hitimisho ya kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo hakutakiwa tena akutane na wanafunzi wake katika hali ya kibinadamu, katika hali ya kimwili. Haikumpasa tena afanye hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu Yesu Kristo apae, asiweze tena kukutana na wanafunzi wake kimwili, kwa sababu hakuwa tena mtu wa kawaida kama alivyokuwa mara ya kwanza. Na ndio maana nilisema kipindi kilichopita kwamba Yesu alipofufuka katika shughuli zake zile za kawaida kuweza tena kuzifanya, alifanya tu shughuli za kiroho, kujidhihirisha kwa wanafunzi wake, ili wanafunzi wake wapate kusadiki na kuamini na kukiri kwamba kweli Yesu amefufuka. Kwa hiyo ilikuwa ni mwisho wa wanafunzi kumuona Yesu katika hali ya kimwili, kumuona Yesu Kristo katika hali ya ubinadamu, kumuona Yesu Kristo tena katika hali ile ya uchovu, ya udhaifu kama human being. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu afanye hivyo, apae kwenda mbinguni, ili asije akafanya tena mambo mengine yale ya kibinadamu ambayo sasa alikuwa hatakiwi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watoto wa Mungu, wana wa Mungu, Mungu akubariki sana wewe mtoto unayetufuatilia, unayefuatilia haya mafundisho. Wakati mwingine ni kujifunza tu kitu cha muhimu, sio maneno haya mengine nayoweza kuelezea mengi sana, ni kuchukua tu maneno machache ya muhimu kwamba kumbe Yesu kupaa mbinguni, cha kwanza alikuwa anahitimisha kazi yake ya kimwili ya kibinadamu. Lakini cha pili, sababu nyingine ya muhimu ni kutokutana na wanafunzi wake tena pamoja katika hali ya kimwili au katika hali ya kibinadamu. Oh, Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ndivyo hata sisi tutakavyokuwa tukifa katika Bwana na tukafufuka katika Bwana na tukanyakuliwa katika Bwana. Hatutakumbuka ya nyuma tena tuliyoyatenda, hatutakumbuka ya nyuma tuliyoyafanya, hatutakumbuka huko kuna wazazi wetu, wala kuna wadogo zetu, wala kuna marafiki zetu, wala kuna wake zetu au kuna waume zao. Hatutayakumbuka hayo. Ndio maana Yesu anatufundisha hapa kwamba wale watakaonyakuliwa na kupaa kwenda mbinguni, maanake kazi walizozifanya za kibinadamu, kazi walizozifanya za kimwili, kila kitu walichokifanya cha kimwili, Hakitakiwi tena kukumbukwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaanza kutufundisha mapema, ndugu wapendwa, watoto wa Mungu. Anatufundisha jinsi alivyowaacha wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu wasikumbuke tena kwamba tuna Yesu hapa, anazungumza naye, anatembea naye, anasemezana naye, wanakwenda kumuomba kwamba hakuna chakula hapa, chakula kimepungukiwa, au kuna mtu ni mgonjwa. Hayo yote tena kwa Yesu hayakutokea na wala kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, kwamba waliamua na wenyewe kujitambua na kujielewa kwamba wako peke yao, hawana Yesu tena, kwa sababu Yesu kupaa mbinguni hakutaka tena kuwasiliana na wanafunzi wake katika hali ya kimwili na katika hali ya kibinadamu. Mungu akuongoze mwana wa Mungu unayetufuatilia sana kwenye kipindi hiki, unayetufuatilia sana kwenye mafundisho haya. Kumbuka tu kwamba Yesu, jambo la kwanza, hakutaka akutane, alikuwa akutane tena na wanafunzi wake kimwili, lakini cha pili alikuwa anahitimisha kazi yake ya kimwili. Mungu akuondolee magonjwa kama wewe ni dhaifu, kama wewe ni mgonjwa, akutakase, ajizirishe kwako wewe unayetufuatilia, unayetutazama, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kama ni mama, kama ni baba uliye na watoto, watoto wako wakazidi kukuheshimu na kukutii na kuthamini kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Kile unachokusudia watoto wako kukifanya, wakapate kukifanya sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Kama milango iliyofungwa, milango ya baraka ikapate kufunguliwa kupitia mafundisho haya katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu Kristo aliye hai, pokea baraka za Yesu Kristo aliye hai, pokea kuinuliwa, pokea kutakaswa, pokea kufanyika kuwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kuwainua watoto hawa, unakwenda kuwabariki watoto hawa. Ipo siku Jehova wakashuhudie kwamba kupitia vipindi hivi Jehova, wapo watu waliokutana na wewe, wapo watu waliobadilika kukujua wewe sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.